Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, Bi Anna, kwa niaba ya kituo cha taarifa na maarifa, aliomba serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Kondoa kuweza kuwajengea vyumba maalum kwa watoto wa kike kwa ajili ya mabadiliko ya ukuaji.
Ndugu mgeni rasmi, sisi ni kituo cha taarifa na maarifa katika kata ya Haubi tunaofanya kazi chini ya shirika la TGNP ngazi ya jamii. Kwenye sekta ya elimu tunaomba itengewe bajeti vitu vifuatavyo: taulo za watoto wa kike, kujengwe chumba maalum cha kubadilishia watoto wa kike wakati wa hedhi.
Abbas Karinga ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kilichopo kata ya Haubi wilayani Kondoa. Alihoji uwepo wa mbolea katika vifungashio vya kuanzia ujazo wa kilogramu 5.
Kwenye majimbo yetu kwenye asilimia 99 walio wengi ni wenye vipato vya chini, na wengi wanamiliki vishamba virobo eka pamoja na nusu eka, na kwenye mahitaji ya mbolea wengine wanahitaji kununua kilo 5, 10, 15 mpaka 20. Lakini mpango wa serikali tayari kwenye elekezi, bei elekezi ni 75,000 kwa mfuko, na wengi wanaopata ni matajiri. Je, Mheshimiwa Waziri, serikali yako ina mpango gani wa kuhakikisha mnapata vifungushio vya kilo 5, 15, 20 ili na wale wenye vipato vya chini wanufaika na hiyo ruzuku?
Mkuu wa divisheni ya kilimo, ufugaji na uvuvi Juvenal Munishi amesema serikali imeweka utaratibu wa viwango vya mbolea kuanzia ujazo wa kilogramu 5, lakini pia aliwashauri wakulima kuzingatia afya ya udongo.
Ya mbolea ni kwenye kilo 50, lakini tumewatoa mashaka kwamba mbolea ziko za kilo 5, ziko za kilo 10, ziko za kilo 25, ziko pia za kilo 50. Inategemea na namna ambavyo yule wakala amekwenda kununua kwenye kampuni, lakini pia inategemea na mahitaji ya jamii husika. Ikumbukwe tu kwamba wakati mwananchi au mkulima anatumia mbolea, anatumia mbolea kulingana na mahitaji ya shamba lake. Hapo awali wakati mbolea zinapimwa kwa kilo, kuna mwananchi ana eka moja anataka kulima mahindi, anakwenda kwenye duka la pembejeo za kilimo anapimiwa kilo 2. Hakuna uwiano, kila anachokitegemea kwenda kukipata ni kidogo sana ukilinganisha na mahitaji ya mbolea katika eneo hilo. Kwa niendelee kutoa tu rai kwamba pamoja na kuwepo kwa mbolea katika ujazo mdogo wa kilo 5, kilo 10, kilo 15, kilo 20, 25, 30 mpaka hata 50, lakini mwananchi mkulima aweke mbolea kulingana na mahitaji ya udongo katika shamba lake.
Rebecca Kisena ni mtaalamu wa uchumi, ameeleza juu ya bajeti ya halmashauri inavyotakiwa kuzingatia mtoto wa kike hasa katika kipindi cha ukuaji.
Kwa tunafanya uchambuzi wa bajeti ya halmashauri ya Kondoa katika mrengo wa kijinsia. Tunajua bajeti imekuwa ikisheheni mambo mengi, lakini tunaangalia katika bajeti ni kwa kiasi gani imezingatia mahitaji, changamoto na vipaumbele vya makundi mbalimbali ya kina mama, vijana, watu wenye ulemavu, wazee na watoto. Na katika kupitia bajeti yetu ya halmashauri tumeona vitu vingi sana ambavyo vimeingizwa kwenye ile bajeti. Tuone ni jinsi gani ile bajeti inamgusa mtoto wa kike anapokuwa shuleni, hasa wakati wa hedhi. Tulitamani kuona taulo za watoto wa kike zikiwa zimetengewa bajeti. Tulitamani kuona vyumba vinavyojengwa maalum kwa ajili ya watoto wao wa kike wanapokuwa kwenye hedhi vikiwa vimezingatia uwepo wa vifaa vile, kwa mfano kichomea taka pamoja na dustbin ambazo wakibadilisha zile taulo zao wanaweza wakaweka pale na kuweza kuendelea na masomo yao darasani.
Toka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.